Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Septemba 1 mwaka 2021. Nikaribishi Kuna Nini Magazetini kwa siku leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni mwezi wa 9 huu na leo ikiwa ni tarehe 1 imeanza rasmi. Mimi naitwa Shangwe Asman na hii ni Niuweza TV. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku leo tukianza kutazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ni Gwajima njia panda, bunge lataka vyombo vya dola, CCM kumshughulikia, awaweka mawaziri vigogo mtegoni, yeye na silaha wasimamishwa kwa siku 2. Habari kamili kwa kurasa nambari 3. Mawakili Mbowe wapinga uhalali wa mahakama ya mafisadi. Habari kamili katika kurasa nambari 4. Kilio cha wananchi chasikika, tozo miamala ya simu ya shushwa. Habari kamili katika kurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Nipashe. Watumishi 1490 waliotimuliwa serikalini kulipwa stahiki zao. Tutakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Uzamia upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele, Askofu Gwajima Slaa wapewa adhabu Dodoma, ni kutokana na kauli zao, kamati yapendekeza wachunguzwe na vyombo vingine. Mjumbe wa kamati aeleza jinsi Gwajima alivyoonyesha utovu wa nidhamu. Habari kamili katika kurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Majira. Pingamizi la Mbowe wenzake kutolewa leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Askofu Dr. Shoo awataka Watanzania kutolipiza kisasi. Utakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Wenye mita za luku zaidi ya moja watakiwa kuwasilisha taarifa TRA. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, bunge la chachamaa, Askofu Gwajima Slaa wawekwa ndani ya 18, CCM wasubiri kwa hamu, polisi wangoja amri. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Maumivu mapya ya bei petroli dizeli, ongezeko la bei kuanza rasmi leo, wafanyabiashara washauri jinsi ya kukabiliana nayo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kicheko tozo za miamala ya simu zikipunguzwa. Tutakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mke wa tajiri auawa kikatili Moshi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uamuzi kesi ya ugaidi dhidi ya Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukipiga jicho katika upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza kutazamia gazeti la Champion, habari iliyopewa kipaumbele, Yanga ya wafanya kweli kwa kapumbu, huku usajili ukifungwa, Yanga yaifunika Simba Sport Club, yatumia shilingi 2.7 bilioni katika usajili, Simba yatumia shilingi 1.5 bilioni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Simba Sport Club kuwashusha Al Ahly Simba Day. Julio, Yanga imesajili majembe haswa. Morrison amuwakia Haji Sunday Manara. Senzo CEO mpya wa Yanga. Piga jicho katika gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Mastaa Simba itaupiga mwingi, mziki wote utaingia kambini kukiwasha. Jumaa tumewasikia, ahidi show ya kibabe, Nabii aamua kufunguka Yanga. Samatta asaini Ubelgiji. Ujumbe wa dalali wa mashabiki. Habari kamili katika kurasa namba 3. Unaweza ukajipatia magazeti haya na ukasoma habari kwa undani zaidi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku leo kutokea Niuweza TV Online. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.